Mpenzi mtazamaji wa Hamadi Sports, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Kama unafahamu YouTube yetu, ni lazima tukupatie habari na taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii ndani ya masaa 24, basi utaweza kujipatia taarifa zetu. Kikubwa ni kuhakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii. Moja kwa moja nitaomba nikujuze taarifa za usajili ambao utafanyika katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Ni kwamba kupitia kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, timu mbalimbali zimepanga kuhakikisha zinafanya usajili mkubwa ambao utazisaidia timu hizo katika kipindi hiki kuelekea ungo ya pili ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Na usajili ambao tunauzungumzia leo ni usajili utakofanywa na timu ya Simba Sports Club katika kipindi hiki kuboresha baadhi ya maeneo ambayo wameona yana shida kuelekea katika ungo ya pili ya msimu huu 2022 2023. Taarifa kuhusu usajili iko kama ifuatavyo. Kisa mshahara, Simba wakwama kwa Luis Miquissone. Yule kijana mwenye mbio Luis Miquissone yuko mtaani kwao Maputo, ni hapo Msumbiji. Simba wamethibitisha ikishindikana kumrudisha Msimbazi wakati huu wa usajili. Simba itashindikana kumrudisha Msimbazi wakati huu wa usajili. Viongozi wamekiri kutambua shauku ya mashabiki, lakini baada ya kufanya naye mazungumzo wamekubaliana wamwache tu aendelee na ishu zake, maana mshahara wake ni zaidi ya milioni 120 kwa mwezi. Baada ya kutolewa kwa mkopo na Al Ahly ya Misri kwenda Abha ya Saudi Arabia, alimudu kwa miezi michache na kurejea Maputo, lakini dau analopewa Uarabuni ni kubwa na Simba hawatamudu kulisogelea. Chanzo cha ndani ya Simba kimefunguka kuwa ametuambia wakala wake kuna masuala ya kimkataba wanayafuatilia Al Hilal, kama yatamalizika kuna dili lingine kubwa la pesa ndefu amelizipata ambalo amelipata zaidi ya hili la Simba. Kutuonyesha mpaka ushahidi, kaamua kutuonyesha mpaka ushahidi, tukaamua kuachana naye na kwamba akatengeneze maisha yake, maana tumeishi naye vizuri. Hii ni habari ambayo inahusiana na baadhi ya watu wanaomtaka Miquissone. Yes, Miquissone alikuwa anatakikana ndani ya timu ya Simba, lakini kufuatana na mshahara wake kuwa mkubwa kwa timu ya Abha kutokea Saudi Arabia, lakini pia na mkataba aliokuwa nao kati yao, lakini pia na timu ya Al Ahly ya Misri, hii imefanya Simba Sports Club washindwe kumpata Luis Jose Miquissone. Lakini inadaiwa kwamba Mohamed Dewji amepanga kufanya kwa kila namna, kwa kila aina ya jambo ambalo linatakikana ili Miquissone aweze kurejea Simba. Najua wengi mnamkumbuka Miquissone kwa kila alichokifanya katika msimu ule. Simba Sports Club wanafika hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Baada hapo akatimka ndani ya timu hiyo. So wengi wanahitaji kumuona mchezaji huyo akiwa miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo kwa msimu huu wakati tukielekea ungo ya pili. Inadaiwa Mohamed Dewji bado anaangalia namna ya kuweza kumpata hata kwa gharama hizo zinazohitajika, japo bado ni kubwa sana ukilinganisha na usajili wanaofanya Simba na aina ya mishahara ambayo wanalipa. Je, we kama shabiki wa Simba unapenda kumuona Miquissone akiwa ndani ya Simba? Ni sehemu yako tu kujidai kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.